Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa amma ba'd. Kabla ya kuanza darasa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa waliofanya mambo kama haya, Mwenyezi Mungu na yeye awafanyie yao, na sisi tuliohudhuria katika mambo kama haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuhudhurishe katika kila mambo yake. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani hali ya kuwa na afya na uzima, na tuyafikie yaliyoko ndani ya Ramadhani insha Allahu Ta'ala. Na wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atawatatulia matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao. Sokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa deni yao. Waliokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Hatupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Naweza kusema nimepewa mada ndefu. Si ndefu kwamba siwezi, ni ndefu kwa wakati siwezi kurefusha. Lakini ingekuwa ni wakati huru, si ndefu kwangu mimi mada. Mada mubtilatu sawm au mufattirat. Mal mufattirat? Mambo yenye kuvunja au mambo yenye kuharibu kiakili. Mfanyibiashara yoyote huwa hataki vitu vitakao kumpa hasara katika biashara yake. Hakuna anayekubali. Bal hata kama sikupata hasara, hatopata ile faida itakayo. Pembeni mwako atafungua mtu, wewe ukizanya soda 20, sijui hiyo soda iko ya 20. Nafikiri 20 imebaki change tu sasa, hainunui kitu. Yeye atauza shilingi 15, pia hutokubali. Sema mimi sitopata faida sana. La. Lakini kwa nini kwenye ibada twawa wepesi kufanya mambo yanatupa hasara katika ibada zetu? Jawabu ni moja. Kila mtu huwa na hamu na ghera na uchungu kwa kile anachokithamini. Ukithamini biashara utakuwa una hamu na ghera, hutaki upate mapungufu yoyote katika biashara yako. Na ukiwa na hamu na dini utakuwa na ghera na uchungu usipate hasara katika dini yako. Abunayya inna minar rijali bahima fi suwari sami'il mubsiri fatinun fi kulli musibatin fi dunyahu wa idha usiba fi dinihi la yash'uri. Kuna watu baba alimpa wasia mwanawe akamwambia, mwanangu, unajua maana mwanangu yani mtoto wangu, poleni huku ukija bidi ufundishe Kiswahili mwanzo. Mtoto wangu, kuna katika watu ni watu lakini ni wanyama. Ukimwona amekaa ana shikli ya kimtu, yuwasikia, yuwazungumza. Tofauti iko wapi? Asema fatinun fi kulli musibatin fi dunyahu au min kulli musibatin fi dunyahu, kila tatizo katika dunia yeye anajua akipatikana na matatizo. Lakini wa idha usiba fi dinihi la yash'uri, ama akipata tatizo katika dini hata hajui, kumbe haifai, Mpaka limemfikia ndo mwambie boss, mbona wewe waswali matako wazi? Haifai. Ilikuwa aulize mwanzo, mbona wewe umefunga na wafanya kitu fulani? Ah, ukifunga ufai. La haula wala quwa. Ulikuwa wapi wewe? Sasa leo tunataka tutanabahishane yale tutakao kuwafikiwa, mambo ambayo kwamba ni almufattirat, yenye kuharibu saumu. Na yenye kuharibu saumu ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni kibaya zaidi. Kuna yenye kuharibu saumu kwa kuwa wewe huna ile saumu na wajua utakuwa huna saumu, utailipa ile saumu. Wajua hakuna baya kama kufanya baya na wewe hujui kama leo ulifanya baya, kisha na ule ulomfanyia baya ka wewe wacheka naye, ah, amenifanyia yote kisha shenzi sana huyu. Yaani alivyonikosea na bado yanichekea, mimi sijui kama nimekukosea. Na ndio ukaona kwenye dua sisi tumefundishwa Allahumma ighfir li ma qaddamtu, katika kila swala Allahumma ighfir li ma qaddamtu, kisha hatuijui. Unaona? Kumbe kuna dua hii iko kila swala ya sunna, ila swala maiti tu hakuna. Lakini swala yoyote iswalio ukiketi tahiyatu atakauseme Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni. Umeona? Hapa ndipo mpatakapo. Yani kuna mabaya mimi nimeyafanya mimi siyajui, lakini wewe. Na ndipo ukiomba msamaha usimwambie bwana mtu nisamehe jambo fulani, mwambie nisamehe lile nilijualo na nisolijua. Unaona? Ameniambia msamaha jambo lile, yani lile jingine kama sikosa sijui, naweza kukukosea na mimi kawa sijui kuwa nimekukosea. Sasa kuna mambo ukiyafanya yatakuharibia ile swaumu, itabidi uilipe. Kuna mambo ukiyafanya ni good for nothing. Wewe umefunga, wajua umefunga, lakini huna thawabu za kufunga, na haya ndio mabaya zaidi. Wewe wajihesabu kuwa ulifunga, ukienda siku ya Kiyama ukiangaliwa, ukiletewa pepa ya Ramadhani, kila kitu kimetiwa X X. Ah, mimi sikuwahi kula hata siku moja Ramadhani. Hukula kweli, lakini hukufunga. Wewe ulikaa na njaa. Yule bwana aliswali msikitini mpaka akamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia njoo, akamwambia swali fa innaka lam tusalli. Ah, yani mimi hii shughuli yote ndio na naambiwa sijaswali. Kama mimi na wewe bwana, kama sikuswali nilikuwa nikicheza disco. Lakini anayekwambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, najua kweli mimi sijaswali. Akainuka tena akaswali. Mtume akamuita sallallahu alaihi wasallam, swali, hujaswali. Sasa je, utapata mtu akwambie lau Sheikh Mbaraka akakwambia bwana, funga tena, hujafunga, funga wewe. Mimi Ramadhani nimefunga imenikoma hapa, kisha unaniambia mimi hukufunga, siko huko kufunga. Sasa yenye kuharibu saumu ni aina mbili. Kuna mambo ya haribu thawabu za saumu, yani malipo ya kulipwa kwa wewe umefunga utayakosa. Kwani saumu ina malipo? Tena malipo yake fantastic. Unajua vitu vitatu malipo yake hayajulikani ni malipo yatalipwa vipi. Sobra, kusubiri. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakuna limit, unlimited. Kusubiri malipo yake hayajulikani ni ngapi ukisubiri. Ya pili swaumu, swadi swadi hizi mbili, sabr na swaumu. Na hizi zote haiwezekani kufunga bila kusubiri. Na swaumu, asaumu li wa ana, mimi si malaika. Hata malaika hajui akuandikie nini, hawajui. Si twafunga, lakini lau kaulizwa mifunga yangu imepata percentage ngapi, hakuna jua.
Lau kawa ni rafiki yake Jibrili ukamtumia message, hebu niambie na mimi, hawezi. Kitu cha tatu, kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu khalas, bas ala Allah. Angalia, ya salam. Sasa we fikiria kitu ambacho kwamba walillahi almathalul a'la, sote tumekwenda kwa jitajiri lile tunaliona sisi, hili ni tajiri na lalipa kweli kweli, sio hawa wetu. Hoyo yuwalipa kweli kweli. Akasema we kazi yako takulipa milioni kadhaa, we kazi yako kadhaa, we lakini wewe nitakulipa mimi. Yaani wote wakaambia bwana, wewe si ndo mwenye kulipa watu waitwa nani? Ule mwenye kulipa watu hakuna, nyie mpokee mshahara. Mwenye kulipa watu ule kazi yake aitwa nani? Ha? Sisiki. Yani mimi bosi si nitamweka mfanyikazi wangu kazi yangu kuwalipa watu mshahara. Ule ni mwekao huitwa nani? Keshia. Keshia mwenye kupokea na mwenye kutoa. Hakuna hata kwa Kiswahili hakuna wa. Mimi ngazi fanyi kazi silipi mtu. Mimi fa ajruhu ala Allah. Jamani, hamumjui accountant kazi yake ni kulipa watu. Haya, twende huyo accountant, asante. Sasa accountant aambiwe na ule bosi, hawa huyu utamlipa milioni 3, milioni 5, milioni 7, milioni 8 au milioni 80 au milioni 100, sawa? Kila mmoja ataondoka. Wewe ukaambia wewe kaa hapa. Mimi onyesha silipwi. Bosi akwambie mimi nitakulipa, wewe nitakulipa mimi. Utaondoka kweli? Yaingilika akilini walopewa milioni 100 wewe utapewa chini hapo? Haiwezekani. Sema mimi hapa nitaondoka, mimi niona milioni 1000 mimi bilioni 1 kamili mimi nitalipwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu ameihusisha akasema malipo ni mimi, sababu malaika hawawezi kukulipa, hawawezi kuandika hesabu yake, mimi peke yangu. Kweli uko tayari ukose malipo ya kulipwa na Mungu mwenyewe direct? Hizi zingine zote zimewekewa al-asharatu al-hasanatu bi ashri amthaliha illa saw. Sasa kuna mambo ukiyafanya utakosa kwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiwa Mungu hakulipi utalipwa na nani? Wewe hulipwi na Mungu utalipwa na nani? Na kuna cha pili ni hubatilisha ile swaumu, tukakwambia, na tukikwambia ikibatilika ile swaumu pia na thawabu zake, sema tosha, kama mtakulipa tu si thawabu mmepata. Thawabu hukupata na kulipa plus. Kigawanyo cha kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash. Tulielezea mchana, yani kuna watu wanafunga lakini hawapati katika funga yao ila kukaa na njaa na kukaa na kiu na nyota, kwa wanahitaji kunywa maji. Yani haya mambo ukiyafanya yaitwa almuhbitat, mambo yenye kupomosha thawabu la lile jambo unalolifanya. Moja, alghiba, kusengenya. Kusengenya ni jambo baya sana. Kusengenya kwa lugha ya sasa ni kusambaza. Kwa lugha ya siku hizi kusambaza. Si kuna kusambaza credit, pia kuna kusambaza thawabu. Ndio kusengenya. Ukimsengenya mtu ushamsambazia, wala usiseme amejuaje namba yangu, ni Mungu ajua namba yako. Si saa ingine huwezi ukisambaza ukaambiwa hii namba makosa haitumiki. Kwa Mungu hakuna hiyo. Ukimsengenya direct, ile ukisengenya tu, ile kumtaja na zatoka thawabu. Ile swala ya magharibi ienda kwake. Ndio Alimamu Al-Hasan Al-Basri yasema kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia kazi yao kuwafanyia ibada wengine. Akaulizwa watu gani? Akasema wasengenyaji. Msengenyaji yoyote. Tena ubaya sasa, wewe usengenye player. Ye haswali na wewe umsengenya. Pumbavu, silipendi mimi player lile. Kwani alikwambia nipenda? Wewe waswali Na kisha mimi simpendi kocha ule, alikwambia wewe watoa chako kwenda kumwandika yule, au wanasiasa wao wanayao na wewe wasengenyo wapunguzia madhambi. La haula wala quwwata illa billah. Al-Imam Hasan al-Basri safari moja asema, lau kuntu mughtaban, lau mimi nitakuwa ni mwenye kusengenya, laqtabtu ummi, ningemsengenya mamangu. Tafadhali nimsambazie yeye thawabu, nimsambazie watu wengine. Kisha mimi simpendi. Kweli humpendi, kweli humpa thawabu. Ungempenda ungempa nini wewe? Wewe humpendi wampa thawabu, ungempenda? Ni kweli wewe humpendi? Kama humpendi nyama, muombe Mungu, Mungu muongoze, itakuwa kweli humpendi. Lakini wewe humpendi wampa thawabu. Kusengenya hatari. Ukifunga na ukisengenya, thawabu za saumu kazi ya bure. Annamima, kutukua habari, naqlul akhbar biqasdi aliftitan, kugurisha maelezo. Msikia fulani bwana asema ati wewe kadhaa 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 kadhaa. Na mimi niliwahi kuzungumza, mtu akikuletea habari mwambie hivi, yani ibilisi hakupata mtu akumpa huu ujumbe ila wewe. Sijui kama ulikuwa unafanya kazi kwa ibilisi. Ah, mimi ibilisi. Yani hiyo kazi ya mitume. Hii kazi ulioifanya ya kuletea habari fulani nasema kadhaa, msikia bwana Hamza anavyokuzungumza. Bwana, wewe umekuwa ufanya kazi kwa ibilisi. Bwana wanatukana namna hiyo. Sasa nikwambia ufanya kazi kwa mitume? Hii ni kazi ya mitume. Alkadhibu, kusema urongo. Urongo ni kuelezea kitu sivyo kilivyo. Maelezo yote utakao kuyazungumza ambavyo sivyo ilivyo yaitwa urongo. Kadhalika an-nadharu lima yahrumu, kutazama chochote ambacho ni haramu. Chochote ambacho ni haramu kukitazama, ukikitazama kitakupunguzia thawabu, kitakuondoshea thawabu za saumu. Usitazame. Wewe mambo usipokuwa Ramadhani pia usitazame. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuumba sisi sihaba, mato yetu yana full, yana dim, yana off. Lakini kuna watu wao ni full tu saa zote. Hebu saa ingine weka na dimu. Kaida, kanuni ya gari, ikitokea gari hata kama ziko full, siku hizi gari ni automatic. Ikitokea gari hata kama iko full yenyewe yafanya nini? Ya wadimu. Lakini sisi binadamu kinyume, kukitokea shuga badala iwe dimu ndo piga full. La haula wala quwwata illa billah. Na ukiwa washindwa piga off. Alyaminu alkadhiba, yamini la urongo. Na hapa ni wape kaida moja, usikubali mtu kukwambia sema wallahi, usikubali. Kwa nini usikubali? Sababu mtu akikwambia sema wallahi na ukasema wallahi, akwambia sawa, sasa mmekuamini. Mrongo, hajakuamini, ameamini lile yamini, hakukuamini wewe. Manake kama ni wewe hana haja kukwambia fanya nini, kukuapisha. Unajua maana kukuapisha? Kule kukwambia sema wallahi. Sasa akikwambia sema wallahi na wewe ukasema wallahi, kisha kwambia now I trust you, mrongo, hajakuamini wewe, ameamini lile yamini uloliapa. Lakini kama wewe kuanzia mwanzo mwambie bwana, kama waniamini haya, kama unaamini siapi yamini. Kuwa kama Imam Shafi, ma halaftu sadiqan wala kadhiba. Qawlu zur, kusema neno baya. Walfuhshu, au maneno machafu. Fuhsh ni kila mazungumzo hayafai kutajwa. Kuna mazungumzo hufai kuyazungumza ingawa yanatofautiana. Mathalan, kuna mazungumzo mimi na mke wangu tunaweza kuzungumza, lakini mimi na ndugu yangu hatufai kuyazungumza. Wewe na mke wako haiwi ni fuhsh, bali ni sadaka. Wewe na mke wako ukiyazungumza wapata thawabu. Wewe na babako ukiyazungumza madhambi. Lakini wewe waweza si mada yake leo, siku hiyo nitakuja kukwambia mazungumzo gani. Ntamu. Yazungumze, pengine hata kuyafanya huyawezi, lakini yazungumze, kupeana starehe. Yaki kuna watu hawajui kuzungumza na wake zao, ila watoto hawajambo mashakula. Hiyo hata ndugu yako aweza kumuuliza, watoto wajambo washakula. Kuna maneno nani atamwambia kiwa humwambii wewe? Mwambie, usiogope. Wewe huyafanya huyaneni, usifanye tu na kuyanena pia yanene. Salamu alaikum la kwanza, la pili, mpe yale uyafanyao mwambie. Haya, tuingie katika vinavyoharibu saumu Kwa kuwa ikiharibika ni lazima ile swaumu ufanye nini? Uilipe. Mambo manane. Jambo la kwanza ni kutoka katika Uislamu. Mungu atulinde na mitihani. Mambo mawili ndio mtihani mikubwa. Ikiwa mitihani miwili Mungu hajakupa hini, shukuru mingine. Kwanza mtihani katika dini. Hakuna mtihani mbaya ndugu zangu kama mtihani katika dini. Mungu akikuonja ikawa wewe huthamini swala, huthamini ibada yoyote, unaona ni mtihani mbaya. Lakini si mtihani. Kuna safari moja, kuna bwana mmoja alikuja kwangu mimi akaniambia, ustadhi, nina mitihani imenizunguka. Huswali swala zote, huinuka na mausiku, humtaja Mwenyezi Mungu saa zote, lakini sifungukiwi. Kamwambia Mungu akujalie wewe usifungukiwe. Wewe utakufungukiwa na nini zaidi ya hiyo ulionayo? Wewe Mungu amekujalia uswali saa zote, humtaja yeye saa zote, kuna neema zaidi ya hiyo? Nikamuuliza, kwani umezaliwa hivi wewe humtaja Mungu saa zote? Ilikuwa mambo yangu mazuri. Yaani wewe kutomtaja Mungu ndio mambo mazuri. Angalia, angalia vipimo vya mwanadamu. Ilipokuwa hamtaji Mungu, yani kazi zake vizuri, biashara zake nzuri, hamtaji Mungu, hana swala za usiku, hana swala za mtume. Maanake kule kwetu ukishikwa tasbihi jamaa mwambia mpigwa na ulitima. Unajua ulitima? Yaani ameanza kufilisika filisika. Ukishikwa na tasbihi, miskini ulitima umemwanza. Sijui kwenu Nairobi, mimi sijui mambo ya Nairobi. Pengine Nairobi mambo yakiwa mazuri ndio ushika tasbihi. Sasa huyu aona yeye sasa uko kwenye mitihani kwa kuwa yuwaswali sana, yuwafanya ibada sana, yuwainuka usiku, yuwamtaja Mwenyezi Mungu na ana mtihani. Pale hamtaji Mungu, hana ibada sana, hana Qur'ani, hana. Nikwambia bwana, mimi nafanya kila aina ya zunguo. Yaani yeye yasoma zunguo ili afungukiwe na mambo asimtaje Mungu. Hoa ana akili na wazimu? Kuna neema. We Mungu amekuweka karibu na yeye. Waambiwa siku zote ukitaka kujijua makamu yako kwa Mola, yani nafasi, una nafasi gani kwa Mola, jiangalie. Wamtaja kiasi gani, wapenda mambo yake kiasi gani. Sasa Mungu akaona kwamba wewe haya mali ya kushughulisha akakuweka mbali na mimi, ngoja nikushikie haya uje kwangu. Raha, mwambie Mungu usinitoe tena hapa. Kuna neema kama hiyo. Sasa mtihani wa kwanza dini. Huu ndo mtihani mbaya. Mtihani wa pili akili. Waarabu kwambia la tabki ala man mata wabki ala man fata aqlu. Usimlilie alokufa, mlilie ambaye hana akili. Na ukitaka kujua wewe ulize ile nyumba kuna kijana hana akili, uulize namna gani anavyowatesa. Akili jamanini, ndio ile dua muhimu, Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana dina wal aqla. E Mola, ukituhukumia jambo lolote, lakini vitu viwili tuhifadhie, dini na akili. Usitupe mtihani kwenye dini wala kwenye akili. Semeni amin. Jambo la pili, hedhi na nifasi. Mwanamke amefunga maskini, kitahamaka magharibi bado sekondi kuingia, pwa mevuya, damu imemtoka, swaumu imekwenda na maji. Fanyaje? Lakini bado kidogo tu. Ndio hiyo bado kidogo, sababu lazima ukamilishe ile time. Tuseme magharibi yaingia saa 12 kamili, saa 11 na dakika 49 fwa ngoma imekuja. Ngojea afuturu ndaa, si afuturu saumu. Maanake alikuwa amefunga miskini, lakini saumu imeharibika. Mwanamke akipata hedhi saumu hutanguka. Akiwa na hedhi hafai kufunga. Nifasi ni kuwa hafai kufunga. Haiwezekani mtu apate nifasi bila kuzaa, haiwezekani, haiwezekani, haingiliki akilini. Imepata nifasi bila kuzaa, kule kuzaa kwenyewe tosha kumemharibia saumu. Jambo la tatu, aljunun, wazimu, walau lahdha. Na hatuangalii ule wazimu makusudi, mabangi, makibugizi, mashindano, majambo, almuhimu wazimu, itirabu fil aql, akili. Sasa mtu muona mtu mara ghafula amerukwa ule mpigwa shoti kwenye akili yake, ufanye mambo sio Mara amepanda nguo ndo mwangalia Alkaaba. Alkaaba iko Maka, wewe umekuwa nayo wewe. Tanena huyu khala. Lakini pale pale ukampiga kofi pale zikarudi, saumu imetanguka. Si kuna watu hufyatuka kidogo? Kuna watu kuna siku hufyatuka mara kawa mzima, si umwita wayuwayu. Kuna watu wayuwayu, mara hungia, mara kama network za mitandao mingine, mara imeingia mara imetoka. Ikitoka ile akili khalas. Kinyume na kufenti, kupotewa na kuzimia, ndio yaitwa kufenti. Kule kuzimia ighma, ha? Kufaint mpaka itiwe shada. Tumefahamu kule kuzimia. Kuzimia haitangui swaumu ila ukiwa utazimia kuanzia alfajiri mpaka magharibi, hapa swaumu yako. Lakini umezimia masaa mawili, masaa matatu, haina neno. Masaa manne, masaa matano, masaa 10, kufunga si masaa 12 tuseme masaa 10, lakini umepata masaa mawili, haina neno. Kuzimia. Kulala, kuna watu hawawezi, kuna watu kama kondoo. Unajua kondoo? Ule kondoo hata akilala utafuna. Usimuone utafuna ukasema yuko mato, ulele ndo tabia yake. Sasa kuna na watu hula marungi za zote kama kondoo, utafuna tu. Sasa Ramadhani hushindwa kukaa mato, ubidi ile ye ungoje ile alfajiri, si kwamba aipenda, amize dawa aswali alale mpaka magharibi. Umeza dawa za nini? Za usingizi. Wako watu wenye tabia hizo. Kulala haidhuru, ingawa tutamwambia funga gani hiyo sio na swala? Manake huyu hainuki adhuhuri, hainuki alasiri, na magharibi huamshwa. Raha gani marungi haya? Hata kama ilikuwa ina vitamini zote, ni multivitamin, hayana raha. Hata kuwa hayana vitamini chochote, yana maradhi, lakini tuseme angekuwa ni multivitamin, faida gani? Lakini kulala kisharia haitangui, yani haiharibu saumu. Jambo la tano, aljimaa. Na hapa nitapenda sasa munisikilize kwa makini, kwa makini. Aljimaa, kufanya sex, kuundama, kuingilia, kutia tupu kwenye tupu, iwe ni ya mbee, iwe ni ya kwingine, muhimu tupu ingie tupu. Hatuko katika masala ya halali haramu, sisi kwa masala ya kutangua saumu. Dhambi tuweke kando kidogo, tuangalie hukumu ya saumu mwanzo, kwa sababu mtu aweza kufanya dhambi na saumu iwe, yani hakupata madhambi kwa ajili ya Ramadhani, amepata madhambi kwa ajili ya ile haramu aliyoifanya. Nitawapa mfano. Sisi tunajua mtu akiwa safarini, kwa ile safari, ingawa wengi wako safarini wajilia na wao si wasafiri. Si mada yangu kuelezea wanaofaa kula, kuna mtu amewekwa. Ni muhimu tujue msafiri ni upi msafiri mpaka yeye afae kuitwa ni msafiri. Wajua mlango wa safari katika swala watafautiana na mlango wa safari katika swaumu. Mlango wa safari katika swala na swaumu watafautiana na mlango wa safari katika masala ya kutayammam. Yote ni safari, lakini safari hii sio hii na safari hii sio hii. Waweza kuwa wewe kwenye swala ni msafiri, lakini kwenye swaumu si msafiri. Sasa tuje, si twajua kwamba msafiri afaa kula, sawa? Mtu kwa safari mwenyewe mekula au hata hajala, lakini mwenyewe asema nitakula. Mepambana na kidudu mbaya, mepambana na mwanamke, umetongozana, ye mwenyewe amepanga, mimi natoka nenda zangu hoteli kufanya nini? Kula. Lakini hajala ye, lakini uko safarini, afaa kula? Afai? Afaa. Mepambana na kidudu mbaya, mepambana na mwanamke, wametongozana, twende naoma, wamekwenda kazini. Je, ile zinaa Ile zinaa walozini watapata madhambi kwamba wamezini Ramadhani, au wao wenyewe kitambo ilikuwa Ramadhani, si lazima kwa wao kufunga kwa ajili ya safari, si lazima kufunga. Wao watapata dhambi ya kuzini, wao watapata dhambi ya kuzini. Sasa sikiliza kwa makini hapa. Aljimaa, kuundama, kufanya tendo la sex, ni lazima kwanza ipatikane hii ni jimaa, iwe ni mchana wa Ramadhani. Pili, iwe ni amidan. Ni nini maana amidan? Yani amekusudia, yeye ajua, amekusudia kulifanya lile tendo. Pengine miskini kwenye usingizi hajitambui. Kuna watu wengine kwenye usingizi wajua hufanya, kuna watu inuka kwenye usingizi wakaswali, au hamjui? Na hajui kama yeye ameswali. Mimi nilikuwa na ndugu yangu, saa nyingine huota, ameota tu usingizini, jamaa ameenda baharini, akainuka akafungua mlango, na yeye uko usingizini. Mara nyingi akifuatwa na babangu, uko usingizini, kuulizwa wenda wa? Twenda kuogelea baharini. Baba mtia kofi, baharini saa hizi. Uko usingizini miskini. Sasa waweza wewe uko usingizini ukainuka ukaifanyia mambo, na wewe uko usingizini, na pengine na mwenzako pia uko usingizini, pengine ukampata mke. Wajua la yalzamu au la yajibu tasawuru shay'i wuqu'uhu, si lazima ukisawirisha masala lazima yapatikane, lakini lao yakatokea, mtu usingizini melala akaota kwamba yeye ndo siku yake kuoa, huingia ndani akapanda mimbari akahutubu, akamaliza na hutuba ya kwanza, akafanya hutuba ya pili, lakini yeye uko usingizini, tutamwambia la, huyu si alokusudiwa. Alokusudiwa ni amidan aliman bitahrimi, ajua kuwa mchana wa Ramadhani haifai kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, yaweza mtu ajua akawa yeye hajui kwamba ni haramu ukifunga, ajua yeye ajua kwamba haramu ni kula, lakini mke wako, kwani mmekula? Mwingine akamwambia hakuna kupigana kisi, mdomo haufai kuingia kitu, tuache sehemu nyingine. Hajui miskini. La, sisi tunataka mtu anayejua kwamba ni haramu, mukhtaran, amefanya kwa khiari. Na hapa ndipo kuna suala, je, mwanamume aweza kufanya tendo la seksi bila ya khiari yake? Haiwezekani. Manake wewe mwanamke umpendaye wataka kumkurubia, kwambie bwana, wajua kwamba mimi niko ankuloie positive au negative? Mwenye ukimwi yule ankuloi ha? Positive. Wajua mimi niko positive, nina ukimwi kibao. Atalala usingizi wa ashabil kafi, zile handasa zote zilioko zitaruka. Na akakwambia tuendelea. Nende wapi? Umenikata miguu. Sasa mwanamume ni lazima ikhtiyar, lazima upate feelings ndo uweze kulifanya jambo. Bila feelings huwezi kufanya. Haiwezekani mwanamume kufanya na yeye hataki. Ati mmefanya mimi alikuwa sitaki kamwe. Haiwezekani. Lakini mwanamke hana khiari. Mwanamke hana khiari. Ndo haiwezekani kusawirisha kwamba mwanamume amembaka mtu kinguvu, yani amelazimishwa kumbaka. Yani mwanamke useme mimi nilikuwa sitaki kamwe kulala na yeye, amenilazimisha. Na wewe ulitaka. Asikudanganye mtu kwambia mimi nilikuwa sitaki kamwe kulala na mke wako, ni yeye amenilazimisha. Amekulazimisha. Ukafanya naye tendo, ukaingiza tupu ndani ya tupu. Halikubali kiakili. Lakini juu ya yote haya, idha fasada saumahu fi ramadhana yauman kamila, ni lazima yule atakaye kufanya tendo hili kwanza iwe ndani ya Ramadhani. Lao ingekuwa ni nje ya Ramadhani, masala ni tofauti na ndani ya Ramadhani, yana tofauti, lakini haya yataelezwa katika masala ya kafara. Kisha yauman kamilan, kivipi? Mtu amefanya tendo la ndoa leo, kwa bahati mbaya siku ile ile akapata wazimu, khalas, isharusha lile la kuharibu, kwa aliharibu saumu yake. Namwambia sasa mmepata wazimu siku ile ile, siku ya pili mzima. Namwambia ile siku ya jana Ule wazimu imefuta lile jambo la kuwa wewe alifanya tendo la saumu, tendo la ndoa. Tamin athima bihi lisawm, alopata madhambi kwa sababu ya ile jimai kwa ajili ya Ramadhani. Kivipi? Poleni, haya masala niliwahi kuyazungumzia, nikaambiwa mimi, we huwapa watu njia za kufanya, siwapi watu njia za kufanya. Mimi naeleza ni masala ya kifikihi. Haifai jamanini mtu alofunga kufanya tendo la ndoa, lakini kuna kupata madhambi kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa na kuna kupata madhambi kwa ajili ya jambo jingine. Kwa mfano, miskini wewe ana usiku umekula zitu zote za kukuharakisha, asubuhi taabani, huna ndia, tukua tende ukala. Madhambi si madhambi? Umefungua saumu huna nini, lakini mimi nimefungua, lengo si kwa nitaka kula, kuna lengo nalitaka. Na mke wako naye akatukua tende akala. Mshakula, mna swaumu nyinyi? Baada ya kula mmeingia chumbani, mke wangu ndiye wewe umpendeza, mpendeza hii Ramadhani yote ni mimi nimependeza. Wallahi sijajaliwa kuona mzuri kama namna hii. Mume wangu atadhihaka. Basi mmeanda maneno dhihaka dhihaka, kitahamaka ule umemnyakua kama kozi mwamba, kama kengewa. Mukafanya ya kufanya, mumefanya tendo la ndoa, mkufanya, lakini lile tendo la ndoa limetanguliwa na nini? Muko na mimi? Au ili tendo la ndoa kusikia khalas, hamusikii kingine. Watu mwanzo wamekula, baada ya kula ndio wakafanya tendo. Jamanini, bado akili. Watu mwanzo yani wameiharibu swaumu si kwa tendo la ndoa, kwa kula, kwa kunwa, kisha baadaye ndo wakafanya wakajumjum. Je, kule kujumjum ndio kule haribu swaumu au ni kule kula? Nijibuni. Ha? Kule kula sawa, sikufuturu kuharibu swaumu. Umenifahamu ha? Tena kwa tende kweli kufuturu tende na maya zamzamu. Hapa tumefahamu nukta niloitaka hapa, tamin athima bihi lisawm, yani yeye madhambi aliyoipata kwa ajili. Kwa nini wewe umefunga ukafanya hili? Mimi sikufanya hili kwamba mmefunga, mimi nishakula. Tumefahamu ha? Hatari sana. Na mwenye kufanya tendo kama hili mtana wa Ramadhani kwa kukusudia, ana mambo matano haya lazima ayafanye. Mwanzo ana madhambi, kisha ni lazima kujizuilia, hufai kuendelea kula. Sio umemaliza, hebu niletee milkshake hapo. Hakuna wala yakhi, ulisikia wapi Ijumaa khutba ikawa moya? Ile ni khutba ya kwanza, khutubu ya pili hata kama mfupi tosheka na hiyo hiyo khutba moya. Hizi swala ya Ijumaa. Ujubu ta'zir, lazima aziriwe huyo, apewe punishment yote. Kama ni shekhe ambiwe leo utavaa, kama ni shabiki wa Manchester ambiwe wewe leo vaa fulana za Arsenal, maana yake ni adhabu tosha. Ujubu alqadha, na ni lazima ilipe. Ujubu kafaratul udhma, ana na punishment. Mwanzo ilipe ile siku moja, kisha kafaratul udhma ni hini, itqu raqaba, utaata mtumwa, hakuna watumwa. Siyamu shahraini mutatabi'aini, na siyamu shahraini mutatabi'aini, hata ukiwa mgonjwa, kichwa cha kuuma, funga. Kichwa leo cha nyuma, kufa na swaumu. Ukila yaanza tena upya. Zile sababu waliokuwa wakati wa Ramadhani ukipewa ruhusa ule ni kwa ajili ya Ramadhani, ni sahala, lakini wewe sasa ni punishment, hupewi. Ati ukisafiri ule hufai kula, utaendelea na swaumu miezi miwili continuously. Mwanamke tu ameruhusiwa kwa ajili ya hedhi basi au nifasi aache, lakini we mwanamume kufa na swaumu, sema leo safari na tabu ina shida, Funga na shida yako, si ulitakia mwenyewe? Na hapa kuna masala nataka nieleze, kwa sababu haya masala kuna bwana mmoja ameelezea. Jamani, mimi napenda niwaambie kitu kimoja, poleni haya nitakao kuelezea. Tafadhalini tutafautisheni, kuna mapricha na maticha. Kuna watu kazi yao ni kutoa wadhi. Yeye atasikiliza muhadhara wa fulani aje na yeye afanye nini? Auelezee, ni copy paste. Lau ukamwambia bwana tueleze, bwana Sheikh, mada ilikuwa nzuri, hebu tueleze na mada fulani. Ah, wakati umeisha. Si kwa wakati umeisha mpaka ende akafanya nini? Akaingize tena kwenye flash. Si kila toa wadhi afaa kuuliziwa kwenye masala, wengine huitolea fatwa tu. Nimesikia mtu akielezea masala kwamba wajua, katika masala ya saumu msafiri tumesema afaa kufanya nini? Msafiri afaa kufanya nini? Na huyu ametajwa Qur'ani. Kwenye Qur'ani ametajwa msafiri na asoweza. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Mgonjwa, msafiri afaa. Sasa mgonjwa akasema leo nimeinuka kichwa cha niuma, lakini wacha niendelee na swaumu. Afaa kuendelea? Afai? Msafiri, we uko Dubai, umeenda siku mbili tatu utarudi. Uko Dubai asubuhi umeinuka, wafaa kula ufai? Sadamu, wafaa kula ufai? Ha? Mimi sikusikii. Ha? Wafaa. Meondoka, merudi zake Nairobi. Meondoka ndege ya saa 2 asubuhi kule saa 4, saa 8 ameingia hapa. Alikuwa ni msafiri, amefika Nairobi nani? Kwao Nairobi, amefika Nairobi imekuwa nani? Ukifika Nairobi utakuuliza umekula au bado hujala? Sema bado mimi na saumu yangu. Je, wafaa kula? Je, wafaa kula? Jamani nisikilizeni uzuri hapa. Je, wafaa kula? Sasa huyu shekhe asema madamu nimeingia saa 8. Saa 8 ni kipindi cha dhuhuri. Kabla ya dhuhuri haijatoka nafaa kula mpaka alasiri ingie. Fatwa kali ni. Wazi. Mimi nishafika. Msafiri, sikiza watu watatu hawa. Msafiri, idha aqama almusafir wa huwa saim haruma alayhi alfitru. Msafiri akishafika mjini na yeye amefunga ni haramu kula. Yeye akasema anaweza tena mwenyewe anatoa na mfano katoka safari kafika nyumbani hajakula, lakini kamkuta mkewe ndo naye kaanza kasafika kwenye hedhi, wanaweza kufanya lile tendo maadamu haijaingia. Hii hatari sasa. Sasa jamanini, si kila atoa mawaidha afaa kuulizwa fatwa ya masala, hatari. Sikiza, msafiri akifika nyumbani na yeye amefunga ni haramu kufungua kwa ajili alikuwa ni msafiri, kwa ajili alikuwa msafiri. Wa pili, mtoto. Mtoto ni lazima kufunga. Amefunga akabalighi ndani ya saumu, meketi mwenyewe soma Qur'ani, mara usikia zitu pwa pwa pwa. Kama huzijui hizo zitu tuatie wenyewe. Mebalighi kwenye saumu, amebalighi kwenye tuko mebalighi na yeye una nini kule kutoka na manii hakuja mtangulia saumu, ila ikiwa atakwenda kufanya masturbation au masala mbali, lakini mwenyewe miskini tena kusoma Qur'ani, lakini time imefika, bahari imechafuka, zimemtoka. Tutamwambia mtoto amebalighi na yeye hali ya kuwa uko kwenye nini, afaa kula? Hafai. Mgonjwa afaa kula? Hafai. Kitu mwambia shika hichi kitwa chako, soma lau anzalna hadha alquran, akasoma mpaka mwisho, kimaliza, mashallah, tena ni dawa, mashallah.
Kimpoa, mke wangu mpike na mimi uji. Ha! Yaani amepoa na yeye alikuwa ni mgonjwa, lakini mgonjwa mwenyewe amefunga na ugonjwa wake akapoa, afaa kula? Hafai. Tumefahamu hapa? Haya, twende jingine. Wusulu ainin. Wusulu ainin, kufika kitu, kitu chochote kikifika fi jaufin, sehemu ya ndani, ikipitia min manfadhin maftuh. Tundu ziko aina mbili, kuna manfadhin maftuh na manfadhin munfatih. Kuna tundu haziko wazi mpaka zifunguliwe, kuna na tundu automatical zenyewe wazi. Nao pua, mdomo na tundu mbili ziko za siri hizo. Manake sikio wamekhtalifiana wanazuoni, ama mato hayamo. Sikio zamani wanazuoni walikituambia ni manfadhi maftuh, lakini imekuja ikifanywa research ikaonekana sikio si manfadhi maftuh, hakiwezi kuingia kitu hivi hivi ila bilquwa, kiingizwa kwa nguvu, lakini chenyewe lakini kwenye pua wewe ukifanya maji hivi ukiyavuta tayari atakwenda wenyewe. Masikio si kawaida kukubali maji ila akiwa amepasuka, kama wale madaiva wale wenye kuzamia, mwisho upasuka masikio, kawa sasa yakigusa maji. Lakini wenyewe wasema kwamba masikio si manfadhin maftuh, si tundu ilokuwa wazi. Sasa kitu kikipita hapa kikaingia ndani, lakini utakuwa kiwe ni kitu, sio upepo, sio testi tu, nasikia utamu utamu wa chakula, umekula chakula, nasikia tu utamu utamu, haina neno. Kwenye pua, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, kikiingia ndani khalas. Kuna na manfadhin si maftuh, kama kwenye ubongo, mtu akakudunga sindano juu ya kwa kutia kwenye ubongo au kwenye tumbo. Si kuna wale upiga sindano za matumbo, insulin sijui anaita insulin, mwanzo kutoka zile sindano, na ndio mwanzo wa kuingia mateja. Kuna bwana mmoja rafiki yangu alimuona mtu maskini na heshima yake uipiga sindano ya mapaja, sema Sheikh, ile mtu fulani iko teja? Kamwambia ana maradhi ya sukari, si teja. Maskini, mimi naona teja. Mbona jipiga sindano mwenyewe. Sasa ile bado hatujazungumzia hukumu ya sindano. Nasema mtu akapiga kwenye tumbo, sindano kwenye tumbo. Tumbo ni manfadh, lakini si manfadhi maftuh, ni mpaka uifungue wewe. Hii yaitwa masam, hizi sehemu za kumea nyele hizi. Sijui kizungu zina jina au wazungu hawana nyele hizi. Masam, manake kuna vitu zingine kizungu hazina majina kama madendre. Yako kizungu iko dendre, waliwa dendre le. Yale koko kwenye Waswahili tu. Sasa kulipezi kulipata kwa wazungu halina jina. Kitu. Sasa suala kutakuja katika mate. Mate. Haya mate. Busaka, Kiarabu itwa busaka. Kwenye mdomo kuna vitu viwili, kuna mate, kuna na makohozi. Kohozi likiteremka wenyewe, sangine mtu afanya kitu hicho. Maana kuna gari hazitaki gia ya pili ya tatu, ukitia hiyo moya hiyo ndio imeondoka. Sasa kuna na bado tu yeye mpaka huyu au mtu huvuta kisha mwenyewe tena kwambia na chumvi chumvi. Basi ndo limekuharibia na saumu hilo. Mate, tuende katika mate. Mate hayatangui yakipatikana sharti hizi. Kwanza, an la yakhruja min ma'dinihi, isitoke kwenye machimbuko yake. Yale mate yana machimbuko, machimbuko ya mate ni mdomo, ndani ya mdomo. Kisha an yakuna tahiran, Yale mate yawe ni tahara. Kisha an la yakhtalita bighairihi, yasitangamane na kitu kingine. Kivipi? Usiku umejipigia mishakiki, kuna nyama zimebakia hapo. Umevuta yale mate yametangamana na ile nyama iliyoko hapo, kisha yale mate yameharibu kwa sababu yametangamana na kitu ambacho si mate. Kisha nikakwambia an la yakhruja min ma'dinihi. Kuna watu wana tabia kuhesabu pesa, sawa? Sasa tazamani sana vizuri mimi. Kidole changu kina nini? Haya nini? Si maji. Kisima kwani hichi? Mimi nimefanya hivi. Haya nini? Haya ni mate. Nimekwambia sharti ya mate yasitoke kwenye machimbuko yake hapa. Haya yametoka, hayakutoka? Sasa mimi nataka kuhesabu pesa, nipe bwana. Ule umechelewa kunipa, nikaona yamekauka. Kumbe hapa kuna mate, nikafanya hivi. Yale mate yalitoka, mmeyarudisha hapa. Kisha sasa mate yametangamana na mate ambayo mate yenyewe yalitoka kwenye mdomo. Sasa haya mate yalitoka kwenye mdomo yakirudi sifai kumiza. Mi kazi yangu ni tupe. Wengine kuna wale wazee wa kutia uzi kwenye sindano wale. Ukamwona mtu haingii. Si ule uzi? Ule uzi ule. Fundi ule wa cherehani haupiti. Sasa ameutia mate akautoa. Bado haupiti, akaona haujashika uzuri mate, akarudisha sindano, hunyonya mwenyewe. Au kuna wale wa kunyonya kidole, kizungu itwa nani? Suck finger. Kunyonya kidole. Amenyonya kidole akakitoa, haifai, amekirudisha. Kina mate. Tatizo ni mate yalitoka kwenye nini? Mdomo, kisha yakarudi. Sasa yale yaloingia hapa hufai kuyarudisha tena. Tumefahamu hapa vizuri? Mate hayatangui somo. Lakini mimi mmeyakusanya mate, mmeyakusanya ndani ya mdomo, yamefika tele, kisha mwenyewe hayana neno. Maadamu yale mate ni tahara, hayana najisi, hayakutangamana na kitu kingine, hayakutoka katika eneo lake, hayana. Tumefahamu hapa? Naam. Kadhalika sindano, hukumu ya sindano. Sindano kuna aina mbili. Kuna sindano ya kupigwa kwenye nyama, kuna na sindano tuseme ni mbili, lakini hii moja nao ni aina mbili. Kuna sindano ya kupigwa kwenye nyama, hii moja kwa moja haitangui, hata ikakubadilisha ile environment. Ulikuwa na homa, umepigwa sindano. Sindano gani nzuri Muhammad Munir ya homa? Pigwa sema utapata sadaka. Pigwa sindano ile, homa imetatuka, ime react ile sindano, haikureact. Lakini maadamu ilipigwa kwenye nyama, na nyinyi madaktari sijui kwa nini mpaka mutuvue chupi, kwani sindano ipite kwenye nguo? Piga tu kwenye nguo hapa, lakini mpaka watuvue na chupi, takutuangalia nini? Kule Afghanistani na Pakistani hawakubali, utampiga sindano ile nguo ile ile alovaa, basi shika papa papa hapa ndipo pitisha. Kini huku shekhe wendo vena zitambi upandishe kimoya kimoya. Sasa mambo kitambi afadhali ukipande au ukiteremsha, ukiteremsha ndo kote. Na wengine sasa hawavai hata chupi. Si matatizo hayo. Ngao ukaenda hospitali vaa chupi nsahali. Sindano ya kupigwa kwenye nyama hapa, kwenye mapaja, kwenye makalio haina neno. Sasa sindano iliyobakia ni aina mbili, kupigwa kwenye mishipa.
Kuna sindano ugongo wa mshipa, na kuna watu miskini mishipa haipatikani, pigwa pigwa mishipa haupati. Sasa ile kupigwa kwenye mishipa ziko aina mbili, kuna mughadhi, kuna zile mwaitaje drop au drip, drip sio? Kuna drip chakula, ile sindano ambazo kwamba ni chakula, drip maji, watakuwekwa maji, huna maji, watakuwekwa sijui antibiotic, sijui watakuwekwa antivirus, sijui watakuwekwa nini, lakini yatumika kwenye nini? Mishipa kwa ajili ya chakula. Hiyo automatical. Sindano ya kupigwa kwenye mshipa ni ili dawa. Wajua sindano kupigwa kwenye mshipa hureact haraka kuliko kupigwa kwenye mwili. Ni sindano dawa kidogo tu, lakini utapigwa kwenye mshipa. Hiyo wamekhtalifiana wanazuoni, lakini bora ni kujitenga nayo. Na hapa nataka niwatanabahishe watu kitu kimoja. Mtu saa ingine utamwambia, utamkuta Ramadhani ukamwambia, mimi sifungi na nini, daktari anipa dawa nile mara tatu, si ndio? Na mtu amekwenda kwa Muhammad Munir amwambia dawa zatakiwa ule mara ngapi? Ule mara tatu, yani moja moja mara tatu. Tahadhari, usifanye tatu mara moja. Na ukitaka kujua tofauti ya tatu mara moja na moja mara tatu ni upewe dawa ule moja mara tatu kazile tatu mara. Dokta na hara kweli kweli. Kwa nini? Zile dawa ulioniambia ni ile moja mara tatu na kula tatu mara moja, ndo tofauti yake. Tofauti ya tatu mara moja na moja mara tatu zina tofauti katika hesabu ya madaktari. Si kila hesabu ukifanya huku huku wa sawa sawa, ila hesabu ya madaktari tatu mara moja na moja mara tatu ni tofauti. Sasa daktari akikuandikia dawa ule moja moja mara tatu, hajakwambia lazima asubuhi, lazima mtana, lazima usiku. Yaweza lazima magharibi, lazima saa 6 usiku, lazima kabla alfajiri. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini hukumu ya kuwa wewe hukufunga kisha ukamsingizia nani? Daktari ni wewe. Daktari hajakwambia usifunge. Sasa ni wewe muulize daktari, hii ni Ramadhani na sisi kawaida twafunga, itakuwaje hizi dawa? Wewe kwa maradhi ulionayo kwanza haitakiwi ufunge. Lakini daktari mwenyewe, yeye daktari mwenyewe ukimwambia nani Muislamu, pengine kumwambia daktari hii ni Ramadhani, kwani tayari Ramadhani? Kisha yeye akukataze kufunga, usimsikize daktari wewe. Nishati daktari akwambie hata kama si Muislamu, brother, najua nyinyi ni mwezi wa kufast, mwezi wa fasting huu mnafunga, lakini afya yako ni muhimu, si utafunga baadaye, kwa sababu hizi dawa ni muhimu utumie mchana. Shati ya ku specify, dokta, nikitumia usiku kwani? Kwa sababu ni lazima zatakiwa ule time zote upate nguvu. We uko very weak, ni hatari kwa afya yako hivi sasa. Mimi nasikitika, kwa nini utakula lakini huyu ni mtu nasihun amin. Lakini mtu amekwambia bwana, haya nenda pale utachukua dawa utatumia moja mara tatu, wewe ushatoka. Naambiwa na daktari sifunge. Alikwambia lini? Yake kuna mijitu yapenda kula, wallahi huku nkupenda kula, lakini mtu usikia utungu akaambiwa dawa. Mimi kuna mzee namjua Malindi, Mungu amrahamu, alinambia mimi siku nilipoelezea nikasema katika siri za swaumu ni kwamba hata kama una sukari ukifunga kwa imani haikupandi. Ule mzee akasema mimi nina miaka 83, sukari imenishika kuanzia na miaka 62, ana sukari. Na mimi kila mwaka daktari unikataza kufunga. Umwambia daktari kifunga, natija ya kufunga ni nini? Anaambia utapoteza umri. Kaambia si afadhali nife mmefunga kuliko nife hula. Na mpaka sasa mwaka wa 83 sijajaliwa kuwata Ramadhani. Lakini nasema daktari wengine watakutishia, tutishia toto. Na wewe jenga imani yako, kuwa na imani thabiti. Lakini wewe mwenyewe hiyo Ramadhani, kuna watu wameandikiza roho yu kwa yu, Ramadhani yaje, oh, utakuwaje? Utakuwaje? Hui chochote. Kwani ukitiwa jela kama huwa chakula huwaje? Utamwambia polisi, polisi tafadhali mwezani yako taabani atanitoke, atakuruhusu? Mwambia kufa hapo hapo. Leo kuna tayari hivi sasa Ujerumani walianza kabla miaka takriban kabla miaka 15 kutibu watu kwa Kwa kufunga. Amerika wameanza kuanzia wakati wa corona kuanza kutibu watu, na wakahimiza watu wajitibu, wawe na bidii kujitibu kuanzia masaa 8 mpaka masaa 16, na wakasema kwamba tabia ya mwili wa mwanadamu, una tabia ukikosa chakula kwa muda wa masaa 8 hujila wowo, yani hujila wao wenyewe, lakini haukuli mwili wako, hula kila zile bakteria, jarathimu zile, sijui zile vitu mbaya mbaya zile sumu sumu ambazo kwamba henda zikasababisha kupata kensa, ule mwili ndio huula. Ukikosa chakula kuanzia masaa 8 ndipo hapo sasa yaanza ule mwili kujila wao wenyewe sasa mpaka masaa 16 wamewahusia watu wao lakini hawakuambia fungeni, wameambia jaribuni kuwa na program ya kujikataza kula, ni tiba tosha. Kumbe hawajui Mwenyezi Mungu kitambo miaka 1400 ametuwekea swaumu, lakini wengine na wao ye hufunga na ayuajiumiza kisaikolojia. Haya hayajamalizika haya, lakini mimi nikome hapa, najua wako ambao watakuja kuyamaliza insha Allah. Tutoe nafasi masala mawili kama yako. Naam, kama kuna suala sawa ndani ya swaumu au nje ya swaumu, uliza tu, usiogope. Kuna suala? Kama hakuna mbora. Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali ni hili kuhusu mwanamke, kama haswa umeoa ama kwa mfano umeoa na hujafunga nikaa, na anaweza akakupikia mwanamke,
Unataka
anaweza akakupikia wakati wa Ramadhani
kukupikia mchana?
chakula iftari na suhur, ndivyo?
Yaani kupikiwa na mke wako? Si sote upikiwa na wake zetu. Sasa yani uoe kisha ukale hoteli.
Haujafunga naye nikaa, haujafunga naye nikaa,
Ha? Oh, yani si mke wako?
ndivyo?
Hata isokuwa Ramadhani hafai. Labda akupikie sumu akupe ufe. Hata ambao si Ramadhani. Na hii ni makosa kwamba ikifika Ramadhani ati umwambia ule mpango wa kando, bana ya Ramadhani sasa, kwa hiyo mimi sitokuja kula, sitofanya nini, sitofanya nini. Jamani nini? Tumtungeni Mungu, tusitunge Ramadhani. Tumtungeni nani? Mwenyezi Mungu, tusitunge Ramadhani. Sasa wewe kama hoyo, mwambie akupikie sumu, utakuwa uzuri. Naam, mwingine.
Ile swali nauliza ni hivi
Naam.
Kina mama ambao wanapigia iftar jioni wakionja chakula kama imeiva ama bado, alafu sasa wakitema, hiyo somo yao iko ama imevunjika?
Dhauku taam, kuonja chakula. Unajua katika ulimi kuna maradhi fulani, daktari atatusaidia hapa. Alhamdulillah tuna madaktari hapa, sijui mainjinia tunao, Mungu awazidishe. Tuwe na kila fani, tusiwe na fani ya kama LGBTQ tu, Mungu asituletee. Kuna dawa fulani, kuna maradhi ya moyo fulani, kuna tembe upewa uiweke chini ya ulimi, ndio? Mimi sijui hao maradhi, lakini mimi hupenda kupekua pekua. Sasa kwa nini iwekwe chini ya ulimi? Wamethibitisha kwamba chini ya ulimi kuna tundu fulani ziko very sharp kuvuta kuweza kufikisha ile dawa mahala itakiwapo. Na ndio utaona tale mateja, zile mateja kuna zile dawa rangi ya buluu. Umeona mtu mbona ana ulimi wa buluu, lakini ni tini rangi ya buluu, juu hakuna chochote, huweka hapa. Hapa ni haraka, hata wewe kama ile aspirini nini eka hapa, ni haraka kufanya kazi hata kushinda kuimiza. Especially enda kwenye mishipa kwa haraka zaidi kuliko hata kumiza. Lakini sasa kuna dawa nyingine nazo ni utungu. Wewe mtu mzima ukizimiza utafunga. Sasa kuna kama dawa hizo wameziuliza, Hazikuingia kwenye, wajua kikatazwacho ni kitu kupita kwenye hulqum hapa. Sasa hii mimi nimeweka hapa haipiti huku. Hukumu yake wakasema yafaa zile dawa za wenye moyo kuweka hapa, bora hakikisha tu asimize, sije mate akawa mingi akamiza, lakini kama nikuweka hapa ikawa itavuta tu itanyonya tu yenyewe, haina neno. Sasa kuonja chakula ndio swala lake. Wale wanawake wakipika si lazima waonde, wa ila baba mambo kubatisha batisha, ashakubatisha chumvi. Tutarudi siku hiyo mwambie mke wangu, mmekosea nini mke wangu, chumvi yote ni wameruhusiwa wao kuonja. Na si wanawake tu, ni kila mpishi. Kuna waume wengine sisi hupikia wake zetu kila mpishi. Na kuna watu wengine testi kwao iko mbali. Saa ingine mke wangu unipikia, lakini akanambia mume wangu, hebu nionjee na mimi, kwa sababu yeye anajijua testi yake iko wapi mbali. Kuna watu wengine hawasikii chumvi, wewe usema imepikwa na maji ya chumvi, yeye ukwambia ah, basi wala haina kamwe. Sasa akakwambia wewe onja. Kuonja ni kutia ukapata ule utamu utamu, lakini huumizi ule utamu utamu. Yaani wewe ukishakukiweka kitu utakihisi ile testi yake, sio hela ongeza tena, hela huko si kuonda, huko kuramba. Kuonja haina neno, na wao wenyewe wanawake wajua namna ya kuonja. Kuna kuonja, na mara nyingi ukitaka kukionja kitu kionja kikiwa moto ndo utakionja, lakini kikiwa baridi utakiramba baba. Naam, la mwisho, mimi sina neno, ni nyinyi. Mimi naweza kukaa na nyinyi mpaka alfajiri hapo. Naam,
Salamu alaikum Sheikh. Swali langu linakuja kwenye sindano.
Sindano.
Umeongea swala la kuchoma sindano ya chakula, si ndio?
Naam.
Sasa kwenye ukienda hospitali alafu daktari akwambia anachukua sample ya damu, alafu achome kwenye.
Hukumu ya kutoa damu. Mtu ataka kudoneti damu Ramadhani, hukumu yake donate haina neno, ila wahakikishe watoa hawairudishi. Wajua wengine wale wenye kutoa damu huvuta ile damu kisha kidogo wakafanya nini? Wakafinya akakuregeshea. Ikisha kuingia kwenye bomba si yako ile. Sijasema ile damu ya mtu mwingine, ilikuwa ni yako, iko na wewe mwilini. Ikiingia kwenye bomba haiko tena, ni kitu kime. Nimekupiga mfano wa nini mimi hapa? Mate yakiwa mdomoni ni yako, yakitoka mdomoni hayafai tena kurudi. Lakini mimi ule daktari atanitia sindano, havuti ile damu akairudisha, haina neno. Donate damu. Wataka kupima damu, umepata safari, shati uende medical, ukatolewe damu ukapimwe, nenda kapime, hakuna neno, toa damu. Ehe, kinyume. Je, hukumu ya kutiwa damu? Hiyo haina haja jibu. Kutiwa damu zaidi ya kutiwa chakula. Wewe si ula chakula upate nini? Mtu ula chakula apate nini? Hamuyo mtu ula chakula apate nini? Apate damu. Sasa wewe umetiwa damu yenyewe moja kwa moja, manake ile damu uliotiwa ungekula siku 50 wewe bado. Hasa hizo chakula zetu za wale wanazi. Sasa kutia damu hutangua saumu, lakini kutoa damu, toa hata pointi 10 haina neno, na ni uzuri sana. Wajua damu haifai kuzidi mwilini. Naam.
Naam, salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nauliza kupitia swali la al-akhi kuhusu chakula alichokipika mwanamke ambaye kwamba si halali yako. Je, chakula hiki kinachukua hukumu gani katika sheria? Ni halali ama ni haramu? Na vipi kuhusu somo yako?
Yani ikiwa sasa tufafaradhiwe mtu hupikiwa na mwanamke ambaye si halali yake. Kupikiana kuna aina mbili. Mwanamke mimi si halali yangu, lakini ustadhi mimi nitaka Ramadhani nzima nikuetee futari, niete. Sawa? Mungu akujazie khair. Hakuna makosa mtu kukupa futari. Lakini je, mwafuturishana kwa lengo gani? Sasa mimi nimekuetea, kwani mingi kutukua wewe kufuturu mwezi mzima alopika nani? Si mke wangu? Sasa mke wangu wewe umempikia mwanamume? Yeye amepika ni futari. Au mtu tu akasema jirani, Ramadhani futari utakuja kuchukua kwangu, makosa. Lakini ikiwa akufuturisha kwa kuwa ni mpenzi wake, hapo sasa Ile lengo lile ndo litafanya iwe haifai. Lakini hakuna makosa mtu kumfuturisha mtu, hata kama hatujuani, hata hatuna relation yoyote, thawabu yeye atapata na mimi nitakuwa futari nimepata. Mungu amjaze kheri. Akijitokeza mtu akanambia Ramadhani hii yote, lakini mimi nawaambia tena, futari bora ni bahasha. Futari bora ni bahasha, na bahasha bora zaidi iwe kabla ya Ramadhani. Ikili Ramadhani, mimi ukiniletea bahasha kuanzia sasa, nakupa ni mfano yani, sikwambii mimi, yani ukiniletea bahasha kuanzia sasa, tainua mikono, ya Rabbi Mungu ajalie mwezi uonekane kuanzia leo. Si tayari mambo? Lakini wewe ungojea mtu mpaka Ramadhani, Mungu ajalie usionekane. Nini? Hana futari. Lakini ukimpa hata kwenye swala, badala kwenye sijida kuomba mambo yote, sema ya Rabbi mwezi uonekane. We niisha ni mwezi uonekane saa ngapi tena? Ni nini kujiona tayari? Ramadhani yake ishafanya nini? Ishakamilika. Tumefahamu ha? Ni kitu muhimu sana kufuturishana, muhimu sana ndugu zangu. Ramadhani, yes, Waislamu wengi ni kusari, ni Ramadhani ya kufunga swaumu tu, lakini ile Ramadhani man fatara saiman vingi hatuna mambo ya kufuturishana. Tufuturishane na futari, si lazima futari. Kuna mtu mgonjwa hospitali, hii ni futari muhimu zaidi. Kuna mtu ana mgonjwa hospitali miskini, hajui, aangalie futari, amnunulie mgonjwa nini? Dawa, msaidie, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Naam.
Naam, na chakula kama hiki alichopika mwanamke kama huyu, je, kina alaka na saumu ama vipi?
Yani lau mwana boyfriend na girlfriend wakifuturishana, ile futari kama ndio, si hiyo lengo lako? Au kama silo naambia,
Kama vile alivyouliza la.
usinene kama vile uliza wewe, mwana msingizie mwenzako.
Ehe.
Mwenzako hayasema hayo.
Naam.
Wewe sema suala, mimi sitosema ni wewe, ni suala, ni mfano. Kuna watu wengi waishi namna hiyo. Sasa mimi ni hata mimi nitakuelezea kwa mimi nayajua hayo.
Naam.
Yani kama sivyo utaniambia sivyo. Kuna boyfriend na girlfriend. Je, huyo girlfriend kumpikia boyfriend na huyo boyfriend kwenda kula chakula cha girlfriend inadhuru ile swaumu yake? Si ndio hapo? Ni kama mtu atakaye kwenda kuswali akatawadha na mai akaiba maji dukani. Mbona umeiba? Andra ukuswali. Hodari eh? Yaani umemuibia Meru maji kwa ajili ya kuswali. Kumeadhiniwa bwana na Masjidil Huda kuna maji. Tukua tu mali ya Meru hayo. Alokuambia wewe uibe maji kwa ajili ya swala nani? Sasa wewe wafunga kisha uenda kufuturu futari ambazo kwamba hazifai. Ile futari haina madhambi kwamba ni ya kuibwa, lakini ina madhambi kwamba mwapikiana kama boyfriend na girlfriend. Au mfano wa pili nikupe, umefunga kisha umuibie mtu, tutakwambia saumu yako wewe kazi ya bure. Bana ndani shika bana, si hatupati tende tende ula wao tu tukua bana na mimi. Haifai. Tumefahamu? Sasa huyu tofauti ya hii na hii ya mtu alofuturu kwa kuiba, madhambi kwamba amemuibia. Mtu alofuturu kwa futari iliyopikwa kwa lengo la haramu, maana yake kuridhisha wewe kwa ajili ya haramu, na wewe humpa yeye kupikia kwa ajili ya haramu, au kuna lengo lingine? Ni mfano, sikwambii ni wewe, lakini lazima tupigie mfano. Tutasema nyinyi mwafunga, mwafanya jambo zuri, lakini juu ya funga yenu na mwafanya mambo ya haramu. Muhimu sana tuangalie futari ya halali, tahari al-iftar bihalalin, tuchague futari. Na ndio Abdullah bin Umar, sahaba mtukufu kama huyu, aliposikia kwamba muhimu mtu afuturu kwa halali, akamwambia mke wake, mimi sina halali ambao sina shaka nayo kama wewe, leo nafuturu na wewe, kama hukufahamu tuatie wenyewe. Hakutaka tende, hakutaka mai ya Zamzamu, amwambia mkewe, mimi leo futari ni mimi na wewe. Tumefahamu hapo? Kila ukitafuta futari ya halali ni bora zaidi, bora uweze tu, usije ukaanguka kwenye raka ya kwanza. Nafikiri tumemaliza au haya, Kuna wazee wawili pale.
Tupokee maswali mawili ya mwisho tafadhali.
Wazee wawili hao.
Maswali mawili ya mwisho.
Poleni wengine. Ewe, limepokewa spika huko. Basi hatuwezi kupokonya.
Assalamu alaikum.
Msalamu.
My question is, I have sex with my wife at night.
Naam.
Nimelala na mke wangu usiku.
Swala zuri hilo. Nishakufahamu wewe. Manake uona haya.
Alafu
Mtu amelala na mkewe usiku. Hatomaliza. Oh. Wewe uone hata lugha alikuwa amebadilisha. Kama sivyo utanambia. Mtu amelala na mke wake usiku. Sawa? Mmesahau kuoga na hakuinuka alfajiri mpaka saa 1. Hili ndo swala lake. Mimi nitazidisha hapo. Mtu mwenyewe meinuka saa 9, mekula daku, kumaliza daku akasema ngoja mpate angalau kikombe kimoja cha kahawa. Umekifahamu kikombe cha kahawa? Mashallah, kumbe kahawa kapijua ile magi kubwa ile. Kanywa kanywa kitamaka, mwadhini wa alfajiri hono. Sio yule mwadhini wa kwanza, mwadhini wa pili, na yeye kikombe chiko ndani ya mdomo. Masala yamekuwa mangapi? Huyu swala lake ayusbihu ahaduna wa huwa junubun, je, yafaa mtu kuingiliwa na alfajiri na yeye ana janaba? Ukisoma fikihi waambiwa ni uzuri uoge kabla ya alfajiri, lakini sasa mwadhini ndo ameadhiniwa na wewe hujaoga. Maana mwadhini ukiadhiniwa kwamba swaumu imeshafanya nini? Imeanza, na wewe bado uko na nini? Janaba. Haina neno. Na Aisha sema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akioga janaba baada ya alfajiri ikiingia. Maanake alfajiri wadhiniwa na yeye ndio yuenda kuoga janaba, sio asubuhi, kwa sababu Mtume hajawahi kuacha alfajiri ila mara moja tu aliikosa, jeshi zima likawa limelala, wakiinuka jua tayari limetoka. Akamwambia Bilal, ni vipi? Akamwambia ya Rasulullah, lilokupata wewe ndio lilonipata mimi. Mtume akamwambia hakuna ulimwenguni hivi sasa wanaomtaja Mwenyezi Mungu ila ni sisi. Wakaswali asubuhi, lakini alikuwa hakuangalia UEFA. Sema hata mtume ilimpata kwenye UEFA, ilimpata kwenye Champions League, ilifanya kwenye Premier, La Liga. Ilikuwa kwenye safari ya jihadi, wamechoka wakalala. Bilali miskini pia akasahau. Na Bilali alishtuka, uketizie, Mtume amemwamsha uketizie kwa sababu ataka alfajiri isifanye nini? Isimpite. Kama Bilali, vipi wewe tumekuata wewe? Akamwambia Rasulullah, vile vile alikupata wewe. Ngoma draw. Sasa yafaa. Swala la pili, ikiwa kile kikombe kukitoa kabla ya mwadhini, yani amesikia ile speaker akajua hoyo atakupiga ukele, akatoa kile kikombe. Umefahamu? Hata kama ilikuwa tena tayari ameshafungua ile stroke ya kutoa oil, oil ikamwaika, haina neno, lakini imemwaika kwa ile speed ya kwa ile koki ya kutoa oil ushaifungua, zofanye bila shaka kutamwaika. Sijui mmefahamu. Maneno mengine lazima tufiche fiche, ingawa kwenye dini hakuna kuficha ficha, lakini wateni wengine kisha tunaona hakuna masala mengine nyinyi ila hayo, kwani sisi tumekuja bila hayo? Na wewe yapenda hayo hayo, hakuna asiyopenda haya. Haulahu nudandinu. Naam mzee, hasa wazee basi ndio wenyewe mada hizi wazipenda. Ujifita tutasikia wengine ukwambia ukiwa nazo zile klipu nitumie na mimi.
Mwezi wa Ramadhani ikifika, ni lazima nikuje na nia niseme siku 30 nitafunga, ama kila siku nikuje na nia hivyo tu?
Naam. Je, tabiitu nia ni lazima, yani kutia nia kabla ya alfajiri, kutia nia kuwa mimi kesho nitafunga ni lazima au yatosha mimi ile siku ya kwanza seme nimetia nia kufunga Ramadhani mwezi mzima, inatosha? Kwa madhhabu ya Imam Malik inatosha.
Ama baki ya madhhabi haitoshi. Na kwa nini isitoshi? Malik amechukua Ramadhani yote ni kitu kimoja, wengine wamechukua na ndio yenye nguvu kwamba la, sasa mimi nimetiania kufunga mwezi mzima, siku moja imeharibika, ndio imeharibika mwezi mzima huko. Umenifahamu? Mimi nimetiania nitafunga siku 30. Siku ya 15 nikaharibu saumu, nikala kwa kusudi, nikafanya jambo lolote la kuharibu saumu, na mimi nia yangu kufunga siku 30. Je, na zile siku nyingine zilikuwa manake zile siku zote kwa nia moja. Je, na zile nyingine zimeharibika? Tuko. Kwa hiyo sisi Shafi'i tumesema kila siku ni ibada mustaqila, lazima tabiti nia. Lakini nini maana tabiti nia? Je, ni lazima kusema nawaitu sauma? Manake zita za watu hakuna hiyo. Sasa suala hakuna, nikieta madhambi. Wajua sengine usiwe na hamu kusema hakuna, kuwa na hamu kusema je, ni madhambi? Ana madhambi mwenye kusema nawaitu sauma ghadin an adai min yaumi shahri Ramadhan hadhihi sana faradhan alayya lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Ana madhambi? Si lazima, narudia tena, si lazima kuyasema maneno haya, lakini ni lazima kuweko katika moyo wako maelezo ya haya niliyoyazungumza. Sasa siku zote ukitiania na ukizungumza huwa umehakikisha kile ulokinuilia. Kama kumwambia mtu mi kitambo sitaki, mi nia yangu ilikuwa sitaki kukusaidia, nilikuwa sijui, lakini ulipoisema nimejua nia. Au saa ingine useme ustadhi, mimi siku zote wallahi natamani nia yangu ilikuwa lini nitakupata nikualike Ramadhani. Ah, leo imekuwa haja wa hija. Muona mimi nilikuwa najua nia yako, mbona hamujibu nyinyi? Au Kiswahili hakifahamiki? Basi hata wewe Sadamu unifahamu? Wewe umeniambia ustadh, mimi siku zote natamani uje nyumbani ufanye nini? Ufuturu. Siku hiyo kwa bahati tu tumekuja kufuturu kwako, pita kwako, gari imetuharibikia, kabidi tufuturu kwako, hatumuisi mwingine. Wewe ukatuambia wallahi ustadhi, ungejua namna nilivyokuwa natamani uje ufuturu kwangu. Mimi nilikuwa najua hilo, lakini wewe ulikuwa una nia. Nia yako tumeijua wakati gani? Ulipofanya nini? Sasa na wewe pale usemapo umejua kwamba mimi nina nia ya kufunga na alama na ya kufunga, hata kusema mmesema ya kusaidia ile ni kule kusema kuhakikisha lile ulolitilia nia, lakini si lazima. Na nia yaanza kuanzia jua likizama. Hata kama mwanzo sijafuturu mimi naweza tu kusema na kesho inshallah papo nitafunga, tosha, ni nia hiyo. Lakini pale ukisemapo ni bora zaidi, na maimamu akatusaidia sisi tusojua. Sasa yule atakayekutia nia mwanzo wa Ramadhani nitafunga mwezi mzima, kwa madhehebu imeswihi na hakuna tatizo, lakini bora na kila siku haitukuli time. Inshallah na kesho ipo saumu, inshallah kesho nitafunga. Kutukulia nini ukisema kesho nitafunga tena? Tumefahamu ha? Na lolote lenye kujulisha kwamba mathalan mke wangu leo daku utapika wali na sokar, metamani kula daku wali na sokar, nitaka kesho nikiwa nimefunga tumbo limejaa sokar, nitaka odhka khalas. Na niwape faida, niwape faida wale wanaoshikwa na kiu sana. Nyui kiu hapa Nairobi, kutaka kunywa maji ni kiu, kiu Kisomale hakuna. Kula ndizi, kula wakati wa daku usikose ndizi. Madaktari hawawaambia hayo. Ndizi ina msaada mkubwa ya kukataza kukitaka kile ulichokizoea. Umezoea unywe maji, umezoea upate chai, ndizi ina tabia ya kukataza vile vitu uliozoea. Umekazoea mpaka upate sigara, wewe piga ndizi. Umezoea upate, kuna wengine mpaka watie ile shama, piga ndizi, hutosikia kunywa maji. Ndizi wakati wa daku, ukipata ndizi wewe piga ndizi, lakini kula ile ndizi sio ndizi za sukari, sijui ndizi za kupika, ndizi kama ndizi, iwe ya kiume iwe ya kike.
We kula ndizi wakati ule itakusaidia sana. Na mzee wa mwisho, ewe
Ustadh, salamu alaikum.
msalamu.
Nasema kuna, naomba ushauri mmoja, na makosa haya yanafanyika ukifika mwezi wa Ramadhani, pengine kuanzia next week, haswa siku za Ijumaa, kwatoka sana zile timetable za mwezi wa Ramadhani, iftar na suhur.
Naam.
Mara nyingi moja na nyingine huwa yatupana karibu dakika 15 ama dakika 17 nyingine. Je, watoa ushauri gani kwa waumini na wenye kutengeza zile timetable, ama pengine kiwe na kitengo kama hiko kipelekwe katika hii ya fatwa, waweze kuweka katika watofautishe baina matlai na hizi sehemu Lamu, Malindi, Mombasa, Nairobi.
Fatwa
Watoa ushauri gani?
taban, hukumu nzuri. Ndugu zangu, ni hatari kula kabla time, both time. Huku ni hatari kula kabla na kule ni hatari kula baada. Hizi timetable zinaotolewa, watu wataka kufanya advertisement, na mwezi wa Ramadhani kila mmoja ataka kupata timetable ya namna gani atafungua mwadhini, namna gani ata, si timetable tu, na hii miadhini pia. Kuna watu wadhini saa robo mapema, na kuna watu chelewa mno. Tuweni na uhakika. Wewe ule msikiti unaoswali, Sheikh, hebu iangalie, pitie hapa. Sheikh Mahmud, hebu angalie imamu hapa, ule imamu hapa, imam pitia ini timetable. Yani si lazima imamu, yani ule Sheikh unamwamini Sheikh Mahmud, pitia ini timetable, iangalie, hebu ni sawa hivi? Twatakiwa kweli sisi Nairobi kufungua? Mbona timetable hii atuambia hii? Maanake watu wengine kwambia hataki ni Imam Shafi na Abu Hanifa ametofautiana, tofautiana timetable nini? Kama moya ya Shafi kweli na moya ya Abu Hanifa sawa, lakini timetable humuisi ataloweka. Wajua kuna timetable si za Waislamu kamwe. Nyi mwajua hilo? Kuna timetable si za Waislamu, watawalisha time zenu. Sijasema wasio Waislamu ni wabaya. Lakini yeye miskini ana hamu ya kutaka na yeye atoe advertisement kuonesha ashirikiana na Waislamu ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo na Waislamu ndani ya Ramadhani hakuna kitu muhimu kwao kama kufungua mwadhini, mwaitaje? Iftari ni yaitwaje kizungu? Wazungu nyinyi mumepata B na D. First opening. Amenambia ni ule, si mimi. Mimi Kiarabu sikosi. Skuli sikusoma. Mmenitia chocho cha kike ni ule pale. Yaitwaje? Opening fast, breaking fast. Na hii ya kawaida huko fast break. Breakfast. Na ile ya Ramadhani breaking fast, ni king fast. Haya, almuhimu ile kufungua mwadhini, tuweni makini, tutake uhakikisho, usiweke tu timetable ukasema basi. Ha. Pili, simu. Hizi simu zina program za adhani, si ndio? Ziko programu zimejaribiwa, utazipata ziko perfect. Ikikwambia suhur suhur, ikikwambia imsak imsak, lakini hakikisha kabla ya Ramadhani ni kweli enda na magharibi yako. Hivi sasa iangalie, ni kweli enda na magharibi yako, ni kweli enda na alfajiri. Mule mwadhini wa magharibi akisema Allahu Akbar, imewapishana, aanza huyu akianza huyu, haina neno. Lakini hakikisha kabla ya kufanya nini, ya kufuata. Na daku hivyo hivyo, hakikisha jua ni kweli twatakiwa tule time, tumalize kula wakati kama huu. Na katika makosa kuna watu huona kuanza kufunga ni baada ya kumaliza nini mwadhini. Yaani yeye yule mwadhini akiadhiniwa, haya malizani haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi amesemaje? Akiadhini Bilali kuleni, mpaka akiadhini nani? Ibn Ummi Abdi. Akiadhini Ibn Ummi Abdi manake jizuilieni. Yani akianza kuadhini na nyinyi fanyeni nini? Endeleani kufanya nini? Na ndio ihtiyati yatakiwa kabla yake at least dakika 15 kabla ya ule mwadhini wa pili.
Lakini angalau umekosea kosea, basi akianza khalas, kama kuna kitu tupa, sio tena na wengine wametupa, lakini utajiharibia swaumu kwa mambo yasiokuwa na hicho kilobaki. Wewe umetupa kilobaki hapa kitakusaidia nini? Kanda kasikutue. Kwa hiyo ni muhimu sana tujue, tuwe na uhakika time za kufunguliwa mwadhini na time na kadhalika. Tusikose dua za kufungulia mwadhini, dua za kufuturu. Ule ni wakati muhimu sana wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam mzee. Basi nimetosheka. Haya, mimi natapenda kutoa shukrani sana kwenu nyinyi, haswa nyinyi mliohudhuria. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie. Inshallah mara hii nimefanywa siku moja, mwakani naomba mniongezee siku ya pili na mimi. Siku moja iwe ni ya darasa, siku ya moja ni ya maswala. Usiniwekee kesho. Kesho kuna mtu umemweka. Kesho kuna doktor. Wasema waniwekee kesho. Kesho wewe umenipangia mahala. Utaniombea na ruhusa mimi nije hapa? Ruhusa? Mwenyewe hataki. Mimi niko tayari kesho. Lakini kuna mtu wata utapata kutilia dua hapa. Ruhusa? Kesho nije hapa. Ha? Basi watajua na wao wenyewe. Kiwa hata mimi sehemu yote wakiniambia mlango wangu sijaumaliza uno, takumaliza na tuete maswala inshallah taala. Mimi niko tayari. Hakuna neno. Wakiniambia kesho papo, kesho papo inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Na Mwenyezi Mungu atuwekee ndugu zetu hawa wasimamao wote walioko Al-Huda, timu yote kamili, alojenga, anaosimamia, anayepelekesha, anayerekodi, anayerusha na wanaosikiliza pia. Na Mwenyezi Mungu wote awape kwa matlaba yao birahmatika ya arhamar rahimin. Nisiate shukrani kumshukuru ndugu yangu kadhi wetu siku hizi uko Nairobi, mashaallah. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amweke. Mtaka kumjua, mtaka kuoa, ana ofisi yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.